Nguvu za Mungu naziona zinatembea. Nani huwa kitu kinamkaba? Nani huwa kitu kinamkaba? Simama. Nataka nikufungue kitu kinakukaba. Kimekuwa hivyo muda mrefu. Sasa hivi utafunguka. Haraka please.
Nabii wa Mungu, dada huyu anathibitisha unabii wa mtu ambaye kitu kinamkaba. Anasema kwenye shingo lake anasikia kama anakabwa.
Anakabwa.
Anahitaji msaada wa kinabii.
Pole sana, Yesu anakupenda.
Nabii wa Mungu,
leo utakuwa huru binti yangu. Come, come, njoo. Yesu tunaongea. Sema uwe na imani tu. Sasa hivi naamuru hicho kitu. Yes. Anafunguka. Yaani nampenda Yesu leo anafanya kwa namna ya ajabu. Kitaondoka sasa hivi njia. Vuta hewa, vuta hewa. Vuta hewa. Come out, leave her. Naongea nawe kiume. Toka mwache. Toka mwache. Leo mwisho ulichoweka kila. Imeandikwa kila pando asilipanda baba litanguliwa. Moja, mbili, tatu. Come out. Mwachie, mwachie. Come out. Come out in the mighty name of Jesus. Asante Yesu. Sema umepona.
Mtu wa Mungu nabii, Kuna ushuhuda mahali hapa juu ya dada huyu.
Ndio.
Anasema alikuwa ana matatizo mengi kwenye mwili wake.
Ndio.
Alienda hospitalini akawa ameambiwa akae wiki mbili ili aende kufanyiwa operation ya tumbo.
Sawa.
Sababu anasema mgongo ulikuwa unauma, tumbo lilikuwa linauma, alikuwa anasikia uvimbe, lakini anasema wakati maombi yanaendelea hapa aliweza kuanguka chini na sasa hivi amesimama, anasema yale maumivu ambayo alikuwa anasikia kwenye mwili yameisha.
Aseme rafiki yangu, weka mikono. Nini
Yameisha. Nilikuwa nasikia kizunguzungu kama vile nimelewa.
Ndio.
Sasa hivi nasikia tatizo halipo.